Jambo katika jina lake Yesu Kristo. Kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa 9 hadi 10, neno la Mungu linasema ya kwamba bali sasa mkiisha kumjua Mungu au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kurejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge, yenye upungufu, ambayo mnataka kuyatumikia tena? Mstari wa 10. Mnashika siku na miezi na nyakati na miaka. Na wachelea isiwe labda nimejitaabisha bure kwa ajili yenu. Hapa mtumishi wake Mungu wetu ambaye ni Paulo anasema ya kwamba tumeshajulikana na Mungu. Yaani wakati ambapo mtu wa Mungu anapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, huyo mtu ni kuzaliwa, anazaliwa wakati huo. Na tunajua ya kwamba mtoto akishazaliwa, mzazi wa huyo mtoto anagojea huyo mtoto apate kukua. Na kama mtoto hakui, basi huyo mzazi huwa na shida mingi na ndani ya roho yake anataabika, kwa sababu huyo mtoto alimzaa ili aanze kukua huyo mtoto. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa kuzaliwa mara ya pili na Kristo ndani yake. Wakati ambapo tunaokoka, Mungu wetu anangojea au anatarajia huyo mwenye kuokoka kuanza kukua katika imani yake ndani yake Yesu Kristo. Lakini kama mtu hana tarajio lingine, yaani mtu ambaye anaokoka na wakati ambapo amesimama na kusema ya kwamba kutoka leo nimemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na huyo mtu ananyamaza kimya, anakaa sasa kama amefika. Lakini wokovu ni safari, wokovu ni safari. Bwana Yesu anasema ya kwamba niko mlangoni ninabisha, yaani wakati ule ambao ako nje ya roho ya mtu, anasema kwa sababu ya upendo wake mkuu kwake mwanadamu, anakaa hapo akibishabisha, akigojea ni nani ambaye atasikia sauti yake Mungu wetu, ili akamfungulia moyo wake akapata kumiliki hiyo roho. Na anasema ya kwamba mtu akisha kufungua mlango. Kwa hivyo wakati ambapo sisi tunasema ya kwamba nimekubali Yesu Kristo kuwa Bwana na mkombozi wangu, ni mlango, ni kama mlango wa nyumba nimefungua. Na wakati ambapo tunafungua mlango wa roho zetu, basi Yesu anasema ya kwamba nitaingia ndani, yaani ataingia ndani ya hiyo nyumba na atakaa kwa meza pamoja na huyo mtu wake, ili waanze kumega mkate, aanze sasa kumfunza neno lake, ili huyo mtu akapata kuelewa wokovu ni nini. Na tena huyu ambaye ameniokoa ni nani? Na matarajio yangu juu ya wokovu ni gani? Ni nini kimenifanya nisikie ndani ya roho yangu msukumo wa kutaka na kutamani kumpokea Yesu Kristo ndani yangu? Lakini hapa Paulo anasema ya kwamba wakati ambapo tunaokoka, Yesu Kristo akisha miliki roho zetu, basi hakuna mambo ya kusema ya kwamba siku fulani Ndiyo siku ya Mungu. Nimempatia Mungu Jumapili, wengine nimempatia Jumamosi, wengine Jumatatu. Hapana. Mungu akisha ingia ndani ya roho zetu, anafanya roho zetu kuwa ni makao yake Mungu. Na Mungu yu hai. Mungu ni yuhai. Na Yesu Kristo tunajua ya kwamba anaitwa mwana wa mtu. Hivyo ni kusema ya kwamba akiwa ndani ya roho ya mteule wake anaongea. Yesu ananena kama vile mtu ananena na rafiki yake. Na Yesu akiwa ndani ya roho ya mteule wake, kumuomba Mungu na kuongea na Mungu ni kila wakati, kila wakati. Hakuna ati ni Jumapili, ni juma gani, hapana. Ni kila wakati. Na unakuta wengine wanasema ya kwamba ushirika wetu ni wa kila mwezi, lakini ukweli ni ya kwamba roho ya huyo mtu wa Mungu ni lazima iwe ushirika na neno la Mungu kila wakati. Na kama hiyo roho haitakuwa ndani ya ushirika wake Mungu, yaani iwe ikitafakari na kusikia kiu ya kujua neno lake Mungu, hiyo roho zile ambazo ni za kale, pahali wakati ambapo hatukuwa tumeokoka, zitatuvuta tena nje. Kumbuka, tukiokolewa hatujatenganishwa na marafiki zetu. Marafiki zetu ambao tulikuwa tukitembea nao hapo awali bado wako karibu na sisi. Kwa hivyo mambo ambayo tulikuwa tukifanya na wao watanivuta nje ya mapenzi yake Mungu, na nitajikuta ya kwamba niko nje tena yake Yehova Mungu. Wokovu wangu haumo tena. Kuna jambo lingine la mwaka ambalo tuna celebrate. Tunasema ya kwamba, au wengi wanasema ya kwamba kuna siku ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Mimi sijui watu wanasema nini, kwa sababu kuzaliwa kwake Yesu Kristo ni kuzaliwa ndani ya roho yake mtu. Wakati ambapo nilimpokea Yesu Kristo akawa Bwana wa moyo wangu, akaingia ndani yangu, basi Yesu Kristo alizaliwa ndani yangu na mimi nikazaliwa ndani yake. Kwa hivyo kila siku nina celebrate, nina furaha kumwambia Yesu Kristo asanti kwa wokovu ulionelea katika haya mavumbi ya ardhi ulioniundia wakati nilikuwa ndani ya tumbo ya mama yangu, yakawa makao yako. Kwa hivyo hiyo celebration, na tena hakuna mtu, hakuna pahali katika Biblia ambapo tunasoma ya kwamba Yesu alizaliwa Disemba 25. Hapana. Na diposa ninaona watu wa mataifa katika kuchekelea Wakristo wanaogoja mpaka tarehe 25 ati ndiyo Yesu anazaliwa. Nao wanawachekelea kwa sababu hata wao wana celebrate. Nakuta Wahindi wana celebrate, kila mtu, na wanasema ya kwamba Merry Christmas. Ingia katika duka zao, nakuta wameweka mapambo na wanaanza kuimba nyimbo ati ni za Christmas. Kwa hivyo watu wa Mungu, tukuakue katika imani yetu, tusizidi kuwa watoto wachanga, tuingie katika imani ya kweli ili tukamtambue Yesu Kristo Bwana wetu ni nani.
Ndugu yangu, na damu ya thamani ikuoshe, uende